Vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa Zaporizhzhia huko nchini Ukraini na kupelekea watu takribani watatu kufariki dunia na kusababisha wengine takribani 16 kubakia wakiwa majeruhi, amesema gavana wa mkoa huo wa kuitwa Ivan Fedorov kuhusu taarifa ya mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Zaporizhzhia huko nchini Urusi na kusababisha watu takribani 16 kujeruhiwa na wengine watatu kuuawa na mashambulizi ya Urusi katika eneo hilo. Pia katika taarifa hiyo utasikia taarifa ya Ukraini kuja na kombora jipya ambalo pia Zelensky amethibitisha rasmi katika saa chache ambazo zimekwisha kupita. Karibu sana katika undani wa taarifa hii na kusihi tu ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Vikosi vya Urusi vilishambulia mji wa Zaporizhzhia huko nchini Ukraini na kupelekea watu takribani watatu kuuawa na kujeruhi wengine takribani 16 katika mkoa huo. Tahadhari ya uvamizi wa anga ilitangazwa katika eneo hilo majira ya saa 2 kamili usiku na milipuko ilitokea dakika chache baadaye katika eneo hilo. Fedorov alikuwa ameonya mapema juu ya tishio la mashambulizi ya makombora ya balistiki katika mkoa wa Zaporizhzhia na maeneo mengine chini ya tahadhari ya anga katika mkoa huo, ambako pia mgomo huo uliharibu zahanati ya kibinafsi na kuharibu majengo karibu, ambapo waokoaji bado wanatafuta watu walionasa kwenye vifusi vya majengo hayo. Zaporizhzhia, makazi ya karibu wakaazi 710,000 kabla ya uvamizi kamili wa Urusi, imesalia kuwa shabaha ya mara kwa mara ya mashambulizi ya Urusi. Pia katika shambulio tofauti, shambulio la kombora la Urusi katika mji wa Zlatopil katika mkoa wa Kharkiv pia lilipelekea watu takribani 11 kubakia wakiwa majeruhi, ambako itilafu ilirekodiwa karibu na benki na kuharibu majengo yasiyo na makazi na magari. Gavana alisema karibu majira ya saa 4 na dakika 20 asubuhi kwa saa za huko. Chini ya dakika 10 baadaye, Syniehubov pia aliripoti shambulio jingine katika eneo hilo. Urusi huenda ilitumia makombora mawili ya ballistic ya Iskander-M dhidi ya mji huo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraini imesema hivyo, ambako pia wajeruhiwa ni pamoja na wanaume wawili wenye umri wa miaka 49 na 59 na wanawake wanane wenye umri wa kati ya miaka 29 na 62, ambapo wakazi wanane kati ya waliojeruhiwa wamelazwa hospitalini, amesema hivyo gavana Oleh Syniehubov kuhusu undani wa taarifa hii. Nyumba, biashara, magari na majengo ya usimamizi pia yameharibiwa na mashambulizi ya Urusi. Zlatopil yenye wakazi takriban 28,500 kabla ya vita iko karibu kilomita 60 kusini mwa Kharkiv huko nchini Ukraini, na pia iko karibu na mpaka wa Urusi na maeneo yanayokaliwa kaskazini mashariki, ambako mkoa wa Kharkiv ndio unaolengwa mara kwa mara na mashambulizi ya Urusi na kusababisha vifo vya raia na uharibifu mwingi katika eneo hilo. Pia katika kuendelea kupambana na mashambulizi ya Urusi, Rais Volodymyr Zelensky ametangaza mafanikio ya silaha mpya, ambapo jana alisema ya kwamba alitangaza mafanikio ya majaribio ya kombora jipya likifahamika kama Ruta, huku pia akisema ya kwamba bado uboreshaji zaidi unaendelea kuhusu kombora hilo. Akizungumza katika uwasilishaji wa tuzo ya kitaifa ya Boris Patton, Zelensky hakutoa maelezo ya ziada kuhusu sifa za kombora hilo la Ruta. Rais aliangazia maendeleo ya Ukraini katika ukuzaji wa makombora na ndege zisizo na rubani, akibainisha kuwa Palianytsia, mseto mwepesi wa kombora drones, imeingia katika uzalishaji mkubwa Wakati mseto wa Peklo, yani kuzimu, tayari umetumwa kwa mafanikio katika mapigano. Zelensky alithibitisha mnamo Disemba 6 ya kwamba kundi la kwanza la Peklo liliwasilishwa kwa wanajeshi wa Ukraine. Mnamo Agasti pia Zelensky alitangaza ya kwamba Ukraine ilikuwa imefanyia majaribio kombora lake la kwanza la balistiki lililokuwa nyumbani. Maendeleo hayo yanaonyesha ukuaji wa kasi wa mpango wa makombora wa Ukraine tangu uvamizi kamili wa Moscow Februari ya mwaka 2022. Wakati Ukraine pia inaendelea kukuza uwezo wa makombora wa asili, washirika wa Magharibi wameidhinisha hivi karibuni matumizi ya makombora yaliyotengenezwa na nchi za kigeni kwa mashambulio kwenye maeneo ya kijeshi huko nchini Urusi. Licha pia taarifa hiyo, na pia idara ya hazina kutoka nchini Marekani imetangaza ya kwamba imetoa msaada wa mkopo wa dola bilioni 20 kwa Ukraini, ikiashiria mchango wake katika mpango mpana wa dola bilioni 50 unaoungwa mkono na nchi za G20, ambako mkopo huo utalipwa kwa kutumia mapato kutoka kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa au kugandishwa huko Magharibi. Katibu wa hazina ya Marekani wa kuitwa Janet Yellen alisisitiza umuhimu wa ufadhili huo akisema dola bilioni 50 zinazotolewa kwa pamoja na G20 kupitia mpango huo zitasaidia kuhakikisha Ukraini ina rasilimali inayohitaji kuendeleza huduma za dharura, hospitali na misingi mingine ya upinzani wake wa ujasiri. Fedha hizo zitaelekezwa Ukraini kupitia uwezeshaji wa rasilimali za Benki ya Dunia kuwekeza katika kuimarisha hazina ya wapatanishi wa kifedha ya Ukraini ili pia kuhakikisha upatikanaji wa haraka kwa mahitaji muhimu zaidi katika nchi hiyo. Marekani imechangia dola takribani bilioni 20 ya jumla ya mkopo huo ikilinganishwa na nchi za Umoja wa Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani na Italia ambazo zitatoa dola bilioni 19.4 kwa pamoja. Michango ya ziada ni pamoja na dola bilioni 3.7 kutoka Canada, lakini pia dola bilioni 3.07 kutoka huko Japan na dola bilioni 2.9 kutoka huko nchini Uingereza. Ambako akizungumza katika mkutano wa kilele wa G20 mwezi Juni mwaka huu, Zelensky alitoa wito wa kuwepo kwa utaratibu wa kutaifisha kikamilifu fedha za Urusi zilizogandishwa, akionyesha uwezo wao wa kuimarisha urejeshaji wa muda mrefu wa Ukraini.